Baba Askofu amezungumza mambo mengi sana ya thamani kubwa, mazuri mno. Nimekutengenezea mambo matano kama summary ya kwenda kufanyia concentration. Na haya yakafanywe na mimi na wewe, kiongozi wa timu ya praise, kiongozi wa kwaya, mlezi, mwalimu na mtu mmoja mmoja. Na wewe unayetusikiliza na kututazama kwa njia mbalimbali, haya yanakuhusu. Kutoka katika mafundisho makubwa ya Baba, yako mambo ya msingi ya kuzingatia. Jambo la kwanza, wewe una wito wa tofauti. Wewe si sawa na wengine. Wewe una wito wa tofauti. Umeitwa kipekee. Umeitwa kitofauti. Wewe si sawa na wengine. Kwa hiyo hakikisha unakuwa wewe kwenye wito wako. Be yourself. Usijaribu kuiga kwa watu wengine. Usijaribu kutaka kuwa kama fulani. Tamani kuwa kama Kristo. Hilo ni jambo la kwanza. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo toka hapo utakwenda kulitengenezea notes zako wewe mwenyewe, likufae wewe na liwafae wengine. Jambo la pili, upako. Upako, yani nguvu za Mungu, liwe ndilo ombi na hitaji la msingi kwenye kila kikundi.
Amen.
Upako, nguvu za Mungu, liwe ndilo ombi na hitaji la msingi kwenye kila group, kwaya, praise, wapigaji wa vyombo. Baba ametueleza vizuri, gitaa ikipigwa katika uwepo wa Mungu haihitaji mbwembwe. Kinanda kikipigwa vizuri kwenye uwepo wa Mungu hakihitaji mbwembwe. Sauti hata ikiwa inakoroma, watu watabaki kusema tu sauti yake inakoroma, lakini aha. Kwa hiyo ile lakini inaonyesha kuna jambo la tofauti linatokea kwenye sauti inayokoroma. Yule bwana haongei vizuri, akiongea hajui kujieleza vizuri, lakini unagundua hiyo lakini inamkamilisha yeye kwenye kile kigugumizi chake, anakamilishwa na ule uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu, upako, mafuta ya Roho Mtakatifu liwe ndilo hitaji la msingi na ombi la msingi kwenye kila kikundi. Na hii inaanza na wewe binafsi kabla ya kupeleka kwenye kundi lako. Jambo la tatu, lazima kuanzia tukiondoka kwenye kongamano hili tuwe na muda wa kufanya kitu kinaitwa self evaluation, tathmini binafsi. Rudi mkakae na wenzio. Ikiwa mtakuwa njiani, ninyi mliofanikiwa kuja na mabasi binafsi, tumieni muda wa safari kujadili, jifanyieni tathmini. Amesema mtu mzima, sifa mojawapo ya mtu mzima ni kujieleza ukweli, ni kujiambia ukweli. Hapa nimekosea, hapa nimechemsha, hapa niko sawa. Hebu tukafanye self evaluation, tukajitathmini wenyewe. Umeimba miaka 2, umeimba miaka 5, umeimba miaka 20. Jaribu kusimama mahali ujifanyie tathmini. Ninaongezeka, ninapungua au niko pale pale? Nimekuwa mwalimu wa vipindi kadhaa, nimefundisha praise hii, nimefundisha kwaya hii. Hivi kwaya hii inaongezeka, inapungua au iko pale pale? Aina ya nyimbo ninazotunga ambazo nimekuwa nikitunga kwa miaka 5, miaka 10, miaka 20, hivi ninaenda mbele, narudi nyuma au nimesimama? Self evaluation. Jambo la tatu. Jambo la nne, unaalikwa kwenda wapi na unawaalika akina nani kwenye huduma yako? Mahusiano yako wewe Na watu wenye huduma inayofanana na ya kwako yakoje? Yana mipaka gani? Unaalikwa kwenda wapi na unawaalika akina nani au unawahusisha akina nani kwenye huduma yako? Mahusiano yako wewe na watu wenye huduma inayofanana na ya kwako yakoje? Yana mipaka ya namna gani? Hakuna mahusiano yasiyo na vigezo na masharti. Hata mahusiano yetu sisi na mitandao ya simu, Vodacom, Airtel na mitandao mingine, yana masharti. Ukinunua line lazima uweke vocha ndani. Ikikaa muda kadhaa bila kuweka vocha, wanachukua line yao wanampa mtu mwingine. Unahusiana na kina nani kwenye huduma yako? Unamfahamu huyu ameanguka kabisa dhambini, unajua na wengine wote wanajua, lakini kwa kuwa ameandaa tukio lake unasema atanielewaje? Kwa hiyo unakwenda pale kushiriki shughuli ya mtu ambaye wewe mwenyewe unajua ameanguka. Unamwalika nani kwenye shughuli zako? Je, unamwalika huyo kwa sababu ya upungufu wa watu? Na hiyo niongeze kipengele B. Ni kina nani hawa tunaowatumia kutupigia vyombo? Mahusiano yao wao na Mungu yakoje? Je, tumeamua kumleta mtu huyu kwa sababu tu ni expert, kwa sababu anajua, bila kuangalia maisha yake na mwenendo wake? Unadhani moto ule mlioutunza miezi 6 tangu Januari mpaka Juni kwa kumuingiza mtu ambaye ni wa lugha tofauti na nyie, sio wa ukoo wenu, unadhani moto utaendelea kuwepo? Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano ni juu ya utunzi wa nyimbo. Ni nani anakupa nyimbo? Nyimbo unazotunga unazipata wapi? Je, unapewa na Roho Mtakatifu au unapewa maelekezo na meneja wako? Meneja anaweza akakwambia soko la mziki lilivyo kwa sasa, tunga wimbo wa aina hii. Nyimbo unapata wapi? Unazipata wapi nyimbo zako? Jumbe hizo unazoziimba unazipata wapi? Nani anakupa hizo jumbe? Nimealikwa siku moja, sio muda mrefu uliopita, kwenda kwenye, ilikuwa ni workshop fulani hivi. Hii workshop ilikuwa inawahusisha watu wa aina nne. Ilikuwa ina waimbaji wa nyimbo za Injili, ilikuwa ina wasikilizaji tu wasio waimbaji, yani walaji wa hiyo bidhaa. Ilikuwa ina waandishi wa habari, kwa maana ya watu wa vyombo vya habari, kundi la tatu. Na kundi la nne ilikuwa na wachungaji. Sisi kongamano letu kiini chake tunasema ni Be Ignited Again, maana yake washwa moto tena. Wao kiini chao kilikuwa kinasema nini kifanyike ili mziki wa Injili ututoe. Kilikuwa ndio kiini. Kwa nimealikwa mimi kwenda kama mwanatheolojia kutoa mtazamo wa kithiolojia juu ya ni nini kifanyike kwenye mziki wa Injili uweze kuwatoa hao wanaotaka kutoka. Kwa majadiliano yamefanyika, waimbaji wamejadili, watu wa habari wamejadili, kila mtu amejadili, ikabaki zamu yangu. Nasikitika sikuwa mjumbe mzuri na mgeni mzuri kwao, sikuwafurahisha, na nilikusudia Kama tunaachana, tunaachana siku hiyo na tusionane tena. Kwenye majadiliano, moja kati ya, nitumie neno kero, moja kati ya kero ambayo naona ilinisumbua zaidi mimi, waelekezaji wa watunzi wa nyimbo walikuwepo na wakatetea kwa nini wanaelekeza watunzi wa nyimbo watunge nyimbo wanazotunga. Wakasema soko la mziki kwa sasa halitaki neno jina Yesu ndani mara nyingi nyingi, na halitaki jina Mungu mara nyingi nyingi. Maana ukitaja Yesu nyingi nyingi unapunguza wasikilizaji, unapunguza mashabiki. Akaendelea huyu msemaji akasema, sisi tuko kwenye vyombo vya habari, tunajua namna tunavyopokea simu kutoka kwa wasikilizaji wetu. Bwana, kuna lugha siku hizi imebadilika kidogo, wimbo unaitwa nyimbo. Hiyo nyimbo hiyo iliyotoka ni nzuri sana, ipigwe tena, maana haikeri, maana haina Yesu na haina Mungu. Kwa hiyo baba ameongea hapa, baba askofu amesema unaweza kusikiliza wimbo mwanzo mwisho usikute quotation ya scripture, ya andiko, si ndio? Wapendwa, sio ajali, ni mkakati. Yaani sio kwamba mtu amesahau kuweka andiko, ameagizwa asiweke. Ameagizwa asiweke andiko, ameagizwa asimtaje Yesu, ameagizwa asimtaje Mungu, lakini aseme maneno yanayotia moyo ili yasikilizwe na watu wote. Na ndio maana leo tunaziita nyimbo za dini. Unajua kuna tofauti ya nyimbo za injili na nyimbo za dini. Wimbo wa injili, injili ni habari njema, na kazi ya injili ni kubadilisha maisha ya mtu. Saidieni kusema amen. Lakini wimbo wa dini unayasema mambo ya dini kwa furaha. Unaweza ukawa unasema huku unavuta sigara, hauna usumbufu. Unaweza ukawa unasema huku unakunywa pombe, haina usumbufu. Sasa ni nani anatupa hizi nyimbo? Kwa hiyo niliposimama kuzungumza niliwaomba msamaha. Nikamwambia ninajiona kama nimekuja kwenye audience tofauti kidogo. Mtanisamee kama nitaenda tofauti na ninyi. Nikamwambia tunaujadili mziki tusioufahamu. Hatujui mziki umetoka wapi, pengine ndio sababu. Nikauliza swali moja tu. Thimu inataka mtoke, natamani kujua ni kuelekea wapi. Yaani huku kutoka kunakosemwa ni kuelekea wapi? Kwa hiyo ziko nyimbo zinatungwa ili mtu atoke, yaani kusudi ni kutoka. Kwa hiyo tukiusikia unaweza ukatusaidia kujua huu ulitungwa kwa malengo na makusudi yapi. Mimi ninataka nikutie moyo katika haya mambo matano tuliyoandika hapa, hebu tukayafanyie kazi. Jaribu kurudi tu kwenye nyimbo zako, wewe uliye mtunzi, wewe uliye mwalimu. Maana utunzi wa nyimbo, namshukuru Mungu amenipa hako kaneema kakutunga. Lakini mateso ninayoyapata kwenye kutunga ndio mateso ninayoyapata kwenye kuandaa ujumbe wa kuhubiri. Mateso ni yale yale. Yaani vile ninavyoteseka kupata wimbo ndivyo ninavyoteseka kupata ujumbe wa kuhubiri. Na ziko nyakati mpaka wiki inaharibika. Nikijua nahubiri Jumapili na imefika Jumamosi sina cha kuhubiri. Ninazo jumbe nyingi, nina notebook kadhaa. Kuna jumbe niliwahi kuhubiri watu wakachangamka wakafurahi. Kwa hiyo unaweza ukasema au nihubiri watachangamka tena na hawa. Nateseka. Kwa hiyo sijajua wenzangu tunapataje nyimbo. Hebu tutumie kongamano hili kujihoji. Saidieni kusema amen. Baada ya kusema haya, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mafundisho mazuri na makubwa kutoka kwa baba yetu Askofu Mkuu. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Ukimsikiliza vizuri Bishop, utauona uchungu wa kutosha ndani yake. Utaona maumivu makubwa ndani yake. Utaona namna anavyotamani kama angekuwa anaweza akatufanyia upasuaji wa mioyo, akageuza mioyo huko ndani, angetupeleka hospitali yoyote akalipa hiyo gharama ili tupone siku moja tu. Sio kama unanielewa vizuri eh? Yaani angetamani hilo litokee mara moja, alafu ibada zibadilike makanisani, uwepo wa Mungu ushuke, watu waponywe kwenye ibada, Bwana atembee na watu wake. Lakini tunashukuru kwamba Bwana ametoa neema chombo hiki kuanzishwa. Saidieni kusema amen. Na haya mabadiliko yanaanza na mimi. Saidia kusema amen.
Yanaanza na nani? Sauti ya juu, yanaanza na nani? Come on. Yanaanza na nani? Tuko tayari kubadilika? Wapendwa, tuko tayari kubadilika? Bwana atupe hiyo neema, tuhame hapa tulipo, twende hatua nyingine. And here marks the end of his sermon. Hapa sasa ndo amemaliza baba kuhubiri. Kwa ndio tunaenda kwenye session inayofuata. Saidieni kusema amen. Semeni tena amen. Najua tunaenda kwenye kipindi cha pili. Nafikiri kuna kwaya iliyoandaliwa. Inaweza kaa.